Hatuna maneno mengi ya kusema kama nilivyosema, zaidi ya kuomba kura za kishindo. Najua kura tunazo, uongo kweli? Ila tunataka kura za kishindo. Manake mtu anapotoka nyumbani kwao anatakiwa awe tena ni zaidi wale kule, sijui Tamboleo, sijui Mswisi, sijui wapi, wafanye nini, wajazilizie. Lakini sisi wanachimala ambao ndio wenye mtoto tutoe kura za kishindo. Charles Komba, tafuta wana CCM kila kona ukipita, tupo wengi, tuitane mara moja. Nimekuta pale wanamsema Charles Komba kwamba akiwa diwani ana madhaifu moja na mbili. Tunatumia yale maneno yao kusafisha njia ya kiongozi wetu. CCM oye!
Kumbatie Mary Mbwilo ili akina mama tuweze kupata huduma inayotoka karibu sana. Mary Mbwilo hakuna asiyefahamu nyumbani kwake, hakuna asiyemfahamu Mary Mbwilo. Sisi hatutaenda kwa mbunge, tutaenda kwa Mary Mbwilo. Tutakwenda kwake kama tulivyokuwa tunakwenda siku zote, kama ndugu yetu, kama mtoto wa nyumbani, kama mtu tuliyemzoea kila siku. Kuna wabunge wengine ambao tungewapata unapoenda nyumbani kwake mpaka usubiri foleni nyumbani, lakini hapa tutakuwa tunaingia kama tunapoingia siku zote. Naombeni ndugu zangu, naombeni akina mama, tumbebe mwanamke mwenzetu. Tukiwachagua viongozi wanaotokana na Chama cha Mapinduzi kupitia ndani ya wilaya ya Mbarali, ndiyo kura za mwanamke mwenzetu Mary Mbwilo. Ndugu zangu wanawake, lengo la viongozi wetu hususan tukimzungumzia diwani wa kata yetu na mbunge wa wilaya yetu ya Mbarali, naamini anatoka ndani ya kata yetu. Wao wamepania sana kumtua mwanamke ndoo kichwani. CCM oye! Nikisema kumtua mwanamke ndoo kichwani, si mnajua? Ndani ya kata ya Chimala vipo vijiji vingine hatupati maji, na kama tunapata maji ni kwa zamzamu. Uongo kweli? Kweli. Sasa ndugu zangu, sisi wanachimala tulikuwa tunakula ugali. Tunapokula ugali, tonge la ugali limedondokea kwenye mboga. Hamuoni kama Mungu anatupenda? Safari hii tunapata mbunge anayetokana na kata yetu ya Chimala. Ndugu zangu, nyumbani kwanza, nyumbani kwanza. Hivi kweli mnaamini kwamba Mtega akitoka bungeni anaweza akaenda Ruiwa kabla ya Chimala? Hapana. Kitu kinachowezekana? Ndugu yangu, chonde chonde, niko chini ya miguu yenu. Naomba chagueni Francis Mtega, naomba chagueni Charles Komba kupitia Chama cha Mapinduzi. Tuende tukatumie sana jina la Charles Komba. Wana Lyambogo, wana Muwale, tumjazie kura za kutosha Charles Komba, tumjazie kura za kutosha mheshimiwa wetu, mbunge wetu anayetokana na kata yetu ya Chimala, lakini tawi letu la Lyambogo, ambaye siye mwingine ni mheshimiwa sana Francis Mtega. Wanayoyafanya ndugu zangu yanaonekana, asiyejua kuona hata ungemshika mkono hivi hawezi kuona. Lakini ndani ya kata ya Chimala, Mtega anaingia kata ya Chimala amekuta shule moja ya kata. Uongo kweli? Amemaliza udiwani ameacha shule mbili. Uongo kweli? Akiwa mbunge. Lakini pamoja na kuacha shule mbili, lakini tuna kidato cha 5 na cha 6 ambavyo vyote ameleta Mtega. Ndugu zangu, afanye nini? Hapo alikuwa diwani, je, akiwa mbunge? Ndugu zangu, naomba tukichague Chama cha Mapinduzi. Hata tochi yenye maana betri tatu ukiweka kigunzi katikati, jamani, inaweza ikawaka. Kwa hiyo ndugu zangu wanachimala, kwa heshima na taadhima na unyenyekevu mkubwa, nimesimama mbele yenu. Sina jingine zaidi ya kuomba kura kwa viongozi wetu, wagombea wetu wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Kwa heshima na taadhima, naombeni kura zenu kupitia Chama cha Mapinduzi. Naomba kura zenu. CCM oye! Ninaomba ndugu zangu, nimekuja na Mary Mbwilo hapa. Tuachane na ubaraza. Saa hizi ndiye mbunge mteule kutoka wanawake wilaya ya Mbarali. Ndani ya wilaya ya Mbarali jamani, tangu tunapata wabunge wa viti maalum Mbarali hatujawahi kupata mbunge. Na saa hizi hatutapata mbunge tu. Muone kwamba ndio maana nimesema tulikuwa tunakula ugali tonge limedondokea kwenye mboga. Tunapata mbunge wa jimbo anayetokana na kata ya Chimala. Lakini tunapata mbunge wa viti maalum anayetokana na kata yetu ya Chimala. Ili ndugu zangu, ng'ombe ananenepa siku ya mnada? Ng'ombe ananenepa siku ya mnada? Naomba.
Kaamua kutushushia nuru. Mkimchagua Mtega, umepiga voda kwa voda, utakuwa na umempata na Mary Mbwilo. Akina mama, uchungu wa mwana aujuae mzazi.
Kero ambazo zimejitokeza hasa kipindi hiki cha uchaguzi, naahidi kwamba endapo nitaapishwa nitazifikisha kwenye bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na naamini serikali ya Chama cha Mapinduzi ni sikivu, itazifanyia kazi na kuhakikisha kwamba changamoto zote zinatoweka. Vipaumbele vyangu ambavyo Mungu akiniwezesha kufika kule ni kukutana na vyombo husika, TANROADS, TARURA, kuwasiliana nao na kuwafikisha sehemu ambazo tayari zimeshakuwa na changamoto kwa wananchi, na naamini ni wasikivu watazitendea kazi. Mimi ni mkulima na mimi pia ninafahamu changamoto za kilimo kwa sababu pia ni wakala wa pembejeo. Nitahakikisha na ishawishi serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi kuwaisha pembejeo kwa wakati mwafaka, maana ni mkulima, najua ni wakati gani pembejeo zinahitajika. Hatimaye na imani kwa kuingia kwangu katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kilio cha pembejeo kwa wananchi wa wilaya ya Mbarali itakuwa ni ndoto, kwa sababu mimi mwenyewe pia ni mhusika. Kwanza ninachoamini, wananchi wa Mbarali wanajua kazi zilizofanywa kwa muda wa miaka 5 na Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Wanakiamini Chama cha Mapinduzi kwamba kama miaka 5 ya nyuma ameweza kufanya makuu ambayo hayajawahi kutokea, hivyo wakitoa tena kula katika miaka 5 inayokuja, kwa kweli wanatarajia mambo makubwa kuliko yaliyopo hivi sasa.
Sasa turudi kwa Mheshimiwa Diwani Mtega alivyokuwa. Kazi alizofanya ni kubwa na ni nyingi, kama vile angefanya mbunge, na leo hii wananchi wakaona wampe ridhaa ya kuwa mbunge. Tunampigania mpaka Mungu atujalie waweze kuingia, ili rais afanye kazi vizuri kupitia chombo chake cha Chama cha Mapinduzi. Tukiweka kibunzi tukaweka pamoja na Chama cha Mapinduzi tutakuwa tumeharibu. Mungu atusaidie, tutapita nyumba kwa nyumba tuhakikishe tunaweza kukivusha Chama cha Mapinduzi. Mwenyezi Mungu tujalie, umjalie rais wetu kwa rehema zako, umuondolee maradhi, umuondolee fitna, umuondolee shari.
Jina naitwa Roida Ngaile, ni mwenyeji wa Chimala, kijiji cha Mwale. Tuko hapa kujadili kwa hawa wenzetu wanaopita hapa mbele kwa ajili ya kuwakilisha kero yetu sisi zaidi ni hospitali, hospitali ya misheni. Watu wengi sana wanaenda wanashindwa kabisa kutibiwa kule kwa sababu ya pesa. Kwa hiyo tunawaomba wale wanaotaka kuchaguliwa na tunawaombea wachaguliwe ili wakatuwakilishe. Tuna uhitaji wetu ni hospitali ya serikali waje watujengee. Kutukimbizia mpaka Lujewa tunashindwa, tutafia njiani. Maana kuna watu wengine maskini hawawezi kwenda mpaka Lujewa.
Naitwa Neli Emilio Mjengwa, ni mkazi wa hapa hapa kwetu. Nimekuja hapa kwa ajili ya kuongea na wagombea wetu ambao wa kwanza Magufuli nahitaji tumpe kula, Mtega nahitaji tumpe kula, Chale Komba nahitaji tumpe kula. Yetu mbalimbali kwa hapa kata yetu ya Chimala hii. Sisi hapa hospitali tunanyanyasika, hatuna pa kwenda. Hii hapa hospitali yetu ni private. Pia hapa sisi hatuna mochwari kwa kweli. Tunapata tabu. Tunaomba Mheshimiwa Rais pale alipofika kwenye hospitali yetu ya Chimala Mission alipata dondoo, alizungumza kwamba tatizo litakwisha. Na tunaomba Mungu amsaidie hii miaka 5 inayokuja tatizo liweze kuisha.
Kwa jina naitwa Joyce Atibu Mwashikunguru, natoka kijiji cha Mengele. Kijiji chetu cha Mengele sisi tuna shida ya maji. Tunaomba Mheshimiwa Mtega kama ni mbunge wetu aliyoteuliwa kwa sasa na anasubiria kuapishwa, akishirikiana na Charles, atuletee sisi maji kututua sisi wakina mama ndoo kichwani. Hilo ndio lalamiko sana kubwa katika kijiji chetu cha Mengele.
Kwa majina naitwa Amina Mgeta, natokea kata ya Chimala.
Kijiji cha Lyambogo. Kero yetu wananchi tulionayo au mapendekezo yetu au maoni yetu kama viongozi hawa wakipita, kwanza ni maji. Maji ni kilio kikubwa sana tunacholia, hususan Tanzania kwa ujumla, ila nazungumzia kijiji chetu sisi au wilaya yetu ya Mbarali. Maji, tunaomba viongozi wetu hata kama wakipita watufanyie hata kutuchimbia visima vya maji au kutuletea mabomba ya maji, kwa sababu wananchi wengi, kwa mfano kipindi kama hiki cha mwezi wa 9 na wa 10 tunapata kero sana ya maji, kwa sababu ng'ombe na binadamu tunakunywa sehemu moja. Hivyo hivyo inapelekea kwamba tunaugua magonjwa kama kichocho, kuna watoto wetu wanaugua kichocho au si typhoid, naye zinakuja kwa kupitia kwamba maji machafu, tunatumia maji yasiyo safi na salama. Kwa hiyo kero yetu ilikuwa ni kwamba ombi letu kwa hao viongozi watarajiwa ilikuwa ni kwamba ni kero ya maji, vingine ni kero ya umeme. Kwa mfano umeme wa REA, umeme wa REA umepita barabarani, vijijini kama vijijini, kama kitongoji cha shuleni umeme haujafanyaje? Haujafika. Maana huwa tunaongea na viongozi wanasema utaletwa, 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 ila sasa sisi kupitia uchaguzi huu mkuu na viongozi wetu hao watakaopita, tunawaomba umeme wa REA ufike hata kwenye nyumba hata za nyasi.